Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zozote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari.
Hapa palikuwa hivi, pakatokea hivi, tupate picha hii. Kusema tu walipigana tu wakashinda sio vizuri, angalau natupata details kidogo. Na mimi nikasema haina shida. Wazalendo kuna wakati wananipa hizo details, M23 kuna wakati wananipa hizo details. Hebu ngoja niongee kwa mfano. Kuna eneo mojawapo ambalo hilo eneo siku ya leo ya Jumamosi limevamiwa kabisa na wazalendo, na eneo ambalo lililovamiwa na wazalendo lilikuwa limesimamiwa kabisa na mmoja kati ya magenerals wa M23 ambao wamesifika sana katika mvuma za M23 na wamefanya mambo makubwa sana huyu general katika M23. Kama ni mauaji yako maeneo mengi yameruhusu mauaji yatendeke, na kama ni kusaliti nchi kwa kiwango kikubwa amefanya kazi kubwa. Wengi wamemjua kwa jina la General Mandevu. General Mandevu ambaye huyu ametumika sana na M23. Sasa eneo ambalo alikuwa amekalia, unifuate polepole. Eneo ambalo alikuwa amekalia ni maeneo ambayo M23 ilikuwa kabisa inakuwa na tumaini kubwa sana kwamba ili eneo litakuwa salama, ili eneo wa M23 wanakuwa hawana wasiwasi nalo. Lakini katika tarehe za leo 21 amevamiwa na wazawaza wale wale ambao walikwenda kabisa wakijiandaa vizuri. Na hili kundi la wazawaza ni kundi ambalo linaitwa Union Patriotique pour la Liberation du Congo, UPLC. Huwa sipendi kutaja sana majina ya wazalendo, niseme tu wazalendo, sitapenda sana ama kundi makundi yao. Na wakati wamevamiwa huyu Mandevu na kundi lake, imeripotiwa kwamba huyu Mandevu, huyu General Mandevu hakufa katika shambulizi hilo, lakini katika kule kurushiana risasi amekimbia, ila akiwa amepigwa risasi la kwenye mguu, kwa maana ya pajani kwake. Lakini mpaka anakimbia sasa, manake ku give up ni baada ya kuona kwamba askari wake wengi aliokuwa nao katika eneo hilo alilokuwa amelikaa, maana yake wengi walikuwa wamekwisha kufa, wengi wamekufa wa kutosha. Lakini pia katika shambulizi hilo hilo ambalo General Mandevu amekimbia akiwa blesse, risasi kwenye paja, pamekamatwa mateka watano wa M23 kwenye shambulizi hilo. Lakini pia katika shambulizi hilo pia hilo hilo moja, kuna vifaa vingi sana ambavyo wazalendo wamevikamata, kama vile vifaa ambavyo kwa wakati wananipa taarifa hii wamesema wamekamata mortier tatu ambazo kama zinakuwaga na namba 40, mortier tatu, lakini degree namba yake 40. Wamekamata pia RPG 5, RPG 5 maana ni aina ya bunduki RPG 5. Lakini pia wamekamata PKM 16 katika shambulizi hilo. Lakini pia wamekamata AK-47 20, lakini pia wamekamata M16, unaona, lakini pia wakakamata na silaha zingine 10 ambazo hizi silaha 10 zingine walizozikamata wazalendo wameshindwa hata kutaja majina yake, lakini walivyoona silaha zina screen, manake ni silaha za kisasa zaidi ambazo zinaweza zikatumika kwenye touch, manake zina mascreen, unaweza kukomande kupitia matouch kama zina screen touch nini za kisasa. Na wao wazalendo wamesema kwamba silaha hizi wameona marke yake ni kama zimetengenezwa Marekani. Lakini pia wamekamata lance rocket 4, wamekamata boîte ama box za silaha za risasi nyingi, wamekamata pia magrenade hizi ya grenade wanasema wao ni magrenade automatique nyingi, lakini pia katika eneo hilo wamekamata na dawa za kutosha. Hivi vyote wamevikamata baada ya shambulizi kuwa kubwa na M23 kujikuta kulemewa sana, kushindwa kuzuia wazalendo, kushindwa kukimbia na vita na vitu hivyo na kuviacha, na wengi wao kufa, na hilo likawafanya wazalendo waibuke dedea au kinara katika shambulizi hilo. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo tumeipata kutoka kwenye vita. Sikiliza vizuri. Tunapotoka kwenye taarifa hiyo, kuna kauli ambayo imetoka serikalini, serikali ya Kongo, ambayo imetolewa na jeshi la Kongo, lakini pia kutoka kwenye wizara ya mambo ya ndani juu ya wanasiasa ambao wao hawa wanasiasa, wakati ambapo palionekana Rwanda inasogea sana ndani ya Kongo, M23 inapiga sana, inajinadi kukamata Kongo, inajinadi kufika Kinshasa. Wale wanasiasa kwa sababu ya kupenda madaraka, na wao hawapo kwa sababu ya kutetea patri, kwa sababu kutetea nchi, wako kwa sababu ya faida zao. Kwa hiyo wakaanza kupiga mahesabu, kama M23 itakamata nchi, maana yake mimi nitakwenda wapi? Kwa hiyo wakaanza kutengeneza nao mazingira ya kuisupport M23, wakajiunga nao kisiasa, hata kama wameonekana serikalini, na kuanza kutoa sasa maneno ya kuaffaiblir gouvernement, ya kuaffaiblir maanake kuregeza serikali, kuonyesha serikali haiwezi, iachie M23, hatuwezi kuzuia. Hayo maneno yakawa mengi. Tumeona wanasiasa wengi wengi walijitokeza hadharani kuongea, na wengine wakujitokeza hadharani walikuwa wanaongea chini kwa chini huko, wanaambia watoto wao, tuko pamoja na hawa M23, wakija hapa muache wapite, wapite waende wapi? Sasa leo baada ya Fatshi Béton Concasseur kushinda vita hivi katika diplomasia tu bila FARDC kupigana, kuvishinda vita hivi katika diplomasia, sasa lugha za midomo yao zinaanza kubadilika, zinaanza kubadilika, kuiongea vizuri serikali, wameanza na wenyewe kuitukana nini M23. Sasa hapa utaona wengi watajitokeza na wenyewe kuanza kujiita tena wazalendo. Wanasiasa wengi watajitokeza na kuanza kusifia wazalendo na walivyo Wakongomani na akili ya utakatifu, kwa maana duniani hakuna taifa lililookoka sana kama Wakongomani, na huwa wanasahau makosa, maanake huwa wanasahau kama Mungu wameokoka sana, kwamba nikikusamea dhambi sitazihesabu wala sitazikumbuka. Ndivyo alivyo Wakongomani. Hivi haya yote yaliyofanywa na kina Vital Kamerhe yote, haya yote yaliyofanywa na kina Katumbi yote, yote yaliyofanywa na kina Josefu Kabila yote, Wakongomani watayasahau, na kesho wakija kuomba kura mtawatandikia vitenge na makofi ya juu mnawapa tena. Wameanza kubadilika wanasiasa, wameanza kubadilika wanasiasa, kumsemea tena sasa nani, kumtetea nani? Fatshi Béton Concasseur. Ila ninasema hivi, ninaunga mkono Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na jeshi la Kongo, askari wote waliotumiwa kusaliti nchi. Hata neno la Mungu linasema wako watu waliosaliti taifa la Israeli, wako watu waliosaliti jeshi la Mungu na wenyewe wakapata adhabu iliyo kubwa. Kwa hiyo kata kibibilia, msaliti hakuwagi salama. Na hapa sasa wanasiasa wameanza kubadilika. Mungu awasamee sana, Mungu awasamee sana. Tukifika Rwanda, mtu wa Mungu, kuomba kunahitajika sana. Hata kama mnanitukana kila wakati ninaposema tuombee nchi ya Rwanda, ninajua ninachokiongea. Pamoja na kwamba Rwanda kuna wanasiasa au viongozi usiowapenda unaowachukia, ninaamini pia wako viongozi wazuri ambao unatakiwa wapende, kwa maana wanawaza mema kwa ajili yako. Nchi ya Rwanda imesha kwenda pabaya sana. Mwaka wa 2023 katika kipindi cha habari mbichi ninachokifanya kwenye Iyambaletu TV, niliwaambia watu kwamba matatizo yaliyoko Rwanda ni makubwa kuliko ya Kongo. Kama ni kuomba, Rwanda ndio inayotakiwa iombewe sana kuliko Kongo. Nilisema hivyo mwaka 2023. Watu wengi hawakuelewa nilichokuwa nakisema. Sasa nifuate vizuri. Sasa majibu ndio haya yameanza kuonekana. Mimi nikiongea siongee tu kama mchambuzi, siongee tu kama mtu ninayefuatilia, lakini naongea pia kama mtu ninayeona vitu. Nchi ya Rwanda imetangaza siku 7 za mapumziko taifa lote. Barua ambayo nilifuatilia vizuri sasa, siku ya juzi nilisema ninaiona kama imefojiwa, lakini baada ya kuifuatilia kwa ndani nimekwenda kugundua ni barua iko official kabisa. Baada ya kupeleleza, kuuliza hapa na pale, iko official. Kwa hiyo taarifa iliyo rasmi ni kwamba nchi ya Rwanda imetangaza siku 7 za mapumziko ambayo zitaanza labda mwezi wa 7 tarehe 1. Hizi siku 7 za mapumziko mpaka leo Wanyarwanda hawajui mapumziko yanatokana na nini. Hakuna taarifa aliyoambiwa kwamba mtapumzika kwa sababu ya 1, 2, 3. Ni kwamba tu kila mtu akae nyumbani kwake, pasiwepo mtu wa kutembea, pasiwepo mtu wa kwenda kazini, pasiwepo mtu wa kufanya chochote, kila mtu akae ndani ya nyumba yake humo humo. Na katika serikali za Afrika, nchi ya Rwanda iko vizuri sana wananchi wake kuogopa kauli ya serikali. Maanake serikali ikishaongea ni watu hivi, watu wote watakuwa karantini. Kuna nini Rwanda? Nchi maskini kama Rwanda, nchi ambayo inategemea kazi za wananchi kila siku ndo nchi iende, alafu inatangaza wiki nzima watu wasiende popote, maanake liko jambo kubwa. Sasa tukichukua jambo hili na mpaka leo hivi ambapo hatujui taarifa yoyote kuhusu rais, wachambuzi wa siasa na wanasiasa wengine wanaunganisha tukio hili la nchi ya Rwanda kutokufanya kazi yoyote na tukio la kufa kwa Rais Paul Kagame, wanataka kuviunganisha. Lakini pia wanasiasa wengine wanasema hivi, kwa kuwa ndani ya serikali ya Rwanda, kuna mvutano mkubwa wa madaraka, makundi makundi hawa kugombania madaraka ya urais. Hili kundi linataka lichukue madaraka, hii familia inataka ichukue madaraka. Kwa hiyo kwa kuwa sasa leo ninavyoongea na wewe ni siku ya 15 rais hajulikani aliko. Wanasiasa wanasema hii wiki hii ndio wiki ambayo viongozi wa juu wa Rwanda wamepanga labda kutangaza sasa au kifo cha rais, lakini pia na kutangaza kuanza sasa ni nani anaongoza nchi, ili sasa kusiwepo na taharuki katika matokeo haya yatakayotangazwa. Kwa hiyo watu wote wakae ndani, kwa maana kama utasikiliza redioni usikilizie ndani ya nyumba yako, usitoke, usiandamane. Na kama kutatokea makundi ya jeshi atakao revolt Kupingana na hicho kitakachoongelewa, basi jeshi lidili na jeshi lingine. Hayo ndiyo ambayo bado yanaongelewa. Watu wa Mungu, mahala popote mlipo, nchi ya Rwanda iko mahali pabaya kuliko unavyodhani. Nchi ya Rwanda iko mahali pabaya kuliko unavyodhani, hivyo inahitaji kuombewa sana. Hatujui kundi la kina James Kabarebe litaamua nani aongoze Rwanda, kama ni kutangaza rais. Hatujui kwa sababu James Kabarebe anaungana na mke wa rais Mama Janet. Hatujui kundi la hawa waasi, waasi, hawa vyama pinzani, wao wamejipangaje kwa ajili ya kuondoa madaraka ya ubabe huu. Hatujui. Hatujui swala la spika wa bunge na yeye anajipangaje kuhusiana na kuchukua nafasi kama ambavyo katiba inamruhusu. Hatujui pia waziri mkuu ambaye anakaimu naye amejipangaje. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nchi ya Rwanda inayo tafrani kubwa, manake ni kama bahari imejaa, manake ni volkano ipasuke, vitu fulani vitokee na maafa yaonekane. Tuombee sana nchi ya Rwanda, tuombee sana nchi ya Rwanda. Nije kwenye habari niliyokuandikia kwenye kichwa cha habari hapo kwamba Rwanda sasa ni province ya Congo. Nisikilize sasa kwa makini. Nitakapoongea habari hii tunakwenda kuomba. Rwanda kabla haijaanza kupora nchi ya Congo, Rwanda ilitegemea sana misaada ya kutoka nchi za nje, na pamoja na kwamba nchi ya Rwanda ni maskini, ila kwa sababu wakati huo haijaanza kupora nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda ilizoea umaskini wake na ikawa inajikongoja, inajiendesha hivyo hivyo kwa shida katika umaskini wake, na raia wananchi wakawa wamezoea hivi ndivyo ilivyo nchi yetu, kabla ya Rwanda haijaanza kupora nchi ya Kongo. Kwa hiyo misaada iliyotoka kwa wazungu na vile inavyojiendesha hivyo hivyo ikawa hivyo, kwa maana katika jiografia ya Afrika, katika jiografia ya Afrika ya Kati wala Mashariki, Rwanda haina nafasi ya kutajwa kwamba ni ya kwanza katika kuproduce hivi. Tukisema Rwanda tutasema mifugo, kwa maana ya nyama za ng'ombe na maziwa, lakini kiasi kwamba hata hizi ng'ombe za Rwanda zisipokuwepo, hizi ng'ombe za Rwanda hazita affect chochote nchi hizi zinazozunguka Rwanda wala nchi za Afrika, kwamba ng'ombe za Rwanda zisipokuwepo kwamba kuna kitu gani kimepungua, au maziwa ya Rwanda. Sasa sikiliza, baada ya Josefu Kabila kuingia madarakani na Rwanda kuingia kwenye system ya kupora Kongo, Rwanda ikajibrand, Rwanda ikatambulika, Rwanda ikafahamika, Rwanda ikaonekana nenyewe ni baobab, ni nchi kubwa sio tu Afrika lakini duniani, kwa utajiri ambao uliwekwa made in ama from, kwamba hivi vimetokea Rwanda. Cobalt inatokea Rwanda, zinc inatokea Rwanda, damas diama inatokea Rwanda, this I don't know what gold inatokea Rwanda. Yani Rwanda akawa baobab duniani, na nchi ya Rwanda ikathaminiwa na wawekezaji wakaja, na utamu wa kuongoza nchi tajiri ukakolea ndani ya Wanyarwanda. Udhamini wa Rwanda kudhaminiwa na nchi nyingi, kupewa misaada mingi, vikaongezeka, Rwanda ikajulikana. Sasa sikiliza, siasa ambayo Fatshi Béton Konkasera ameifanya ya kidiplomasia, maana yake ule ukubwa wote wa Rwanda ukapotea na hujamalizika kupotea. Ukubwa wote wa Rwanda ukanyang'anywa, sifa yote aliyojulikana nayo Rwanda ikapotea. Jambo la kwanza lililoanza kutokea, Madini ambayo Rwanda alikuwa anaiba, Fatshi Béton le Concasseur akaanza kuyakamata. Kule alikujulikana Rwanda kwamba ndiye anayezalisha madini fulani, Fatshi Béton akaanza kufuta. Sio Rwanda alikuwa Mongo. Kumbe kweli sio Rwanda alikuwa Mongo. Sio Rwanda alikuwa Mongo. Maana yake makampuni yakaanza kumtoka Rwanda, nchi mbalimbali zikaanza kumtoka Rwanda, udhamini wa mambo mbalimbali ukaanza kumtoka Rwanda, na mwisho wa siku Umoja wa Mataifa ukadiscuss na kuona Rwanda ni mwizi, ni mkorofi, hahitajiki wala hatakiwi. Yeye ni mwongo, amedanganya dunia yote, ana vitu vile, kumbe ni mwizi. Kwa hiyo na uaminifu wa Rwanda katika nchi zingine ukatoka. Kilichofuata ndio vile vikwazo, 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 vikwazo. Jambo la tatu, akaambiwa ondoa majeshi yako haraka iwezekanavyo, akaweka ubishi kuondoa. Kwa ubishi ule
Acha tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuata kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.